Vyombo vyote kwa mujibu wa sheria, KMKM kwa nafasi yako, ZAECA kwa nafasi yako, jeshi la polisi kwa nafasi yako na vikosi vingine, chukueni hatua ya kuandaa jalada ili kuhakikisha kwamba watu hawa wanapelekwa katika vyombo vya sheria. Na mimi niwaambie kwamba ndugu wananchi, hatutomuonea mtu ambaye hana hatia, lakini hatutomwachia mtu yeyote ambaye anafanya vitendo kama hivi.
Upande wa wilaya Wete na Micheweni wamewataka wananchi kujiepusha na biashara hiyo kwani inadhoofisha uchumi wa nchi, huku wakuu wa vikosi vya ulinzi wakiahidi kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa.
Siwe tayari kuungana na hawa wahujumu kwa sababu wanatudhoofisha kwa njia moja ama nyingine katika mustakabali nzima wa maendeleo ya nchi yetu, wa maendeleo ya uchumi wetu.
Pale ambapo tunaona hawa wahujumu wa uchumi, tusisite kutoa taarifa. Tupeni taarifa na sisi tupo, kazi tutaifanya.
Tunapokea kielelezo hichi kwa ajili moja tu ya kuendelea na kukusanya ushahidi, na niahidi kwamba upelelezi wa shauri hili utamaliza kwa haraka, na mara tu baada ya kumaliza jalada hili litakwenda katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kujibu tuhuma zao ya makosa ya hujumu wa uchumi.
Tutoe wito kwamba wale ambao wanasafirisha karafuu kwa njia magendo waache mara moja. KMKM tuko macho na saa hizi tumejipanga vizuri, tutakamata wale wote ambao watakuwa wanasafirisha karafuu baharini na nchi kavu.
Nimekamatwa na karafuu, nilikuwa nasafirisha kutokea Pemba kutoka kuelekea Mombasa.